Itawabidi Wakenya kukaza mkanda zaidi baada ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa kupendekeza mabadiliko yatakayosababisha kiwango cha ushuru unaotozwa Wakenya kuongezwa. Waziri Profesa Njuguna Ndung'u amesema kuwa hatua hiyo ilikuwa muhimu katika kusaidia serikali kukusanya fedha inayohitaji kuendesha miradi ya maendeleo. Ushuru zaidi unapendekezwa kwa riba inayotozwa bidhaa mbalimbali, kando na kuongeza ushuru unaotozwa pombe na sigara, kama sasa anavyotuarifu Chemutai Goin.
Huku Wakenya wakiendelea kuikosoa serikali kuhusu hatua yake ya kuwatoza ushuru zaidi, kivumbi kinatarajiwa kutibuka tena baada ya mpango wa Wizara ya Hazina ya Kitaifa kuwekwa kwenye paruanja. Katika mapendekezo hayo wanayosema ni ya kuisaidia serikali kukusanya fedha inayohitaji kutekeleza wajibu wake hasa wa maendeleo, wizara hiyo imependekeza mabadiliko ya ushuru wa VAT ambayo ikiidhinishwa itaongezeka hadi asilimia 18 kutoka asilimia 16. Pia kusitisha hatua ya kuondoa ushuru kama ilivyo ada, hasa wakati wa uagizaji wa bidhaa. Kati ya mapendekezo hayo ni kutoza ushuru shughuli zozote shuleni zisizo za masomo, kushinikiza ushuru wa VAT kwa huduma za bima na pia kuondoa afueni ya ushuru wa kibinafsi, bima ya afya na nyumba. Na ili kuhakikisha wanaokwepa ushuru mara nyingi wanakosa mwanya huo, wizara hiyo pia inanuia kufanya marekebisho ya ushuru wa kibinafsi ili kuwe na uwiano na ushuru wa kampuni. Kwa wamiliki wa magari, wizara hiyo inataka kuwe na ushuru utakayotozwa wakati mmiliki anachukua bima ya gari na kuwa ushuru huo utategemea ukubwa wa injini wa gari hiyo. Magari yanayotumia umeme pia yatatozwa ushuru, na ili kuhakikisha nia ya serikali ya kukabiliana na makali ya tabia nchi inaimarika, magari yanayotumia mafuta inayodhuru mazingira yatatozwa ushuru. Hii ni pamoja na vifaa au mashine kama vile trakta na yale ya kuchimba barabara. Bidhaa za makaa pia zitatozwa ushuru. Na japo serikali inawashinikiza wakulima kupanda mimea ya chakula, pia kuna pendekezo ya kutoza ushuru wa asilimia 5 kwa bidhaa za kilimo. Kwa wale wanaobugia vileo na kutumia sigara, basi nao pia wamelengwa, kwani serikali katika azma yake ya kupunguza utumizi wa bidhaa hizo zinazodhuru afya wanapendekeza ushuru zaidi. Wakenya wana hadi Oktoba tarehe 6 kuwasilisha maoni yao kuhusu mapendekezo hayo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.